Ni kuwa Rais William Ruto amewashtumu viongozi wa upinzani kutokana na mkutano unaopangwa kufanyika katika uwanja wa Kamukunji hapo kesho. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga wakati wa ibada ya shukrani, Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wamedai kuwa nia ya Odinga ni kuvuruga amani ili kufanikisha malengo yake ya kisiasa. Shadrack Kareria na taarifa hiyo kwa kina.
Zikiwa zimesalia saa chache tu kabla ya kinara wa Azimio Raila Odinga kurejea nchini kutoka katika taifa la Afrika Kusini na kufanya mkutano wa hadhara katika uwanja wa Kamukunji, Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wameukosoa mkutano huo wakiutaja kama njama ya kuvuruga amani. Wakizungumza katika eneo la Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, katika ibada ya kutoa shukrani, Rais Ruto aliitaja mbinu hiyo ya Odinga kama njia mojawapo ya kuitia serikali woga.
Na mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale ati watupangie njama ya kututisha, ati wanatupangia sijui maandamano, ati sisi tuache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, ati sisi tukuje hapo ati tushughulikie mahitaji yao. Wamezoea hiyo tabia, lakini we are telling them the end has come.
Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, Odinga anajaribu kujiunga na serikali kutumia maandamano hayo.
Sasa hii maneno unalete, tunakujua. Unataka ati kulete namna hii, ati utuuzie uoga, ati tukuite. Ati vile tulienda hapa Nyanza juzi, ati unafikiria tunaweza kuita wewe. Wewe hapana uzia huyu rais wetu uoga.
Kati ya masuala anayotarajia kuyapa kipaumbele katika mkutano huo ni kutoa mwelekeo kutokana na madai ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, ambaye alidai kuwa muungano huo ulipata ushahidi mpya unaobainisha kwamba Odinga alishinda kwenye uchaguzi uliopita ila kura zake zikaibwa.
Nataka kuambia huyo mzee ya maandamano, tafadhali please, enda tafuta wenye walikuwa wanakuunga mkono, wachana na huyu rais wetu. The president is busy, he has work to do. Wewe umeenda umetafuta mzungu pale, naitwa Jeffrey Smith, ni mfanyikazi yako. He has a contract with you, he is a consultant. Unatuambia ati yako ati na ati whistleblowing.
Anasema ana whistleblow ati vile uchaguzi ilienda. Nataka niwaeleze hawa whistleblowers. Tulikuwa na World Cup na World Cup imeisha. Pengine hapo mngepata kazi ya whistleblowing. Kwa hivyo hii maneno mnasema ati mna whistleblow, hiyo maneno tafadhali mpe nafasi wa Kenya waendelee na maisha yao.
Kama hawakukuweza, walipokunyanyasa, wamekuacha nje, wamedhulumu kila mtu ambaye amekuongelesha, watakuwezaje sasa? Umesonga karibu zaidi na Mungu, alafu huko na serikali.
Hata hivyo, Rais William Ruto amesema kuwa nia yake ya kuliunganisha taifa haitakatizwa. Shadrack Kareria, LookUPTV.
Na mtazamaji.